Natumai umefanikiwa kuongea naye, kwa sababu sitaki hivyo vimbwanga ambavyo anavifanya hapo nyumbani aendelee kuvifanya. Mimi nimeshachoka kabisa, na huwa namvumilia mtu mara moja tu, inapofuata mara nyingine akawa ananifanyia vimbwanga, kwa kweli siwezi kuvumilia. Na ndio maana nimekuagiza wewe ukapate kuongea naye, kwa sababu unamjua, labda anaweza kukusikiliza kabla sijaamua kuchukua uamuzi ambao unataka kuuchukua.
Kiukweli bosi, nimeongea naye, lakini yule msichana anaonekana ni jeuri. Yaani hata kunijibu jibu la maana hajanijibu jibu la maana. Anaonekana kabisa ni mtu ambaye kichwa chake, yani anafanya tu ya vile ambavyo kichwa chake kimeamua. Na hapo hapo wakati naongea naye, mama yako alimuita ndani na kumwambia mwambie huyo mgeni aondoke, kwani ajua na majukumu hapa. Kwa hiyo hata tukuweza kumalizana vizuri.
Nimekuambia mama yangu na yule msichana sijui wana kitu gani. Naona namna ambavyo kuna vitu ambavyo vinavyoendelea pale nyumbani, nikijaribu kuvitazama hivi najiuliza, huyu ni mama yangu ambaye niliyemjua? Ndio maana nikakwambia una uhakika yule msichana hatumii vitu vya kuweza kuloga mtu? Maanake hawa wasichana wa kazi hawa wengine ni wa kuogopwa kabisa, wana ushirikina mwingi ndani yao. Unaijua familia yake vizuri, usije ukakuta umeniletea matatizo na mama yangu ameshachezewa cheusi chekundu. Sijakwambia tu alimpeleka mama yangu mpaka kwa waganga.
Jamani, jamani, kwa waganga tena? Waganga? Sasa si mlisema yeye kwamba labda na ushirikina akampeleka mama kwa waganga? He, jamana, damu ya Yesu kapate kumfunika mama tajiri. Maanake huyo msichana sasa amekuja kuwa balaa, anakuwa bazoka. Yani kipindi chote hicho mimi sijawahi kumsikia na tabia kama hizi. Napata wasiwasi mkubwa jamani. Mi naombeni tu mumfukuze ili niweze kukaa kwa amani, maanake sasa hivi nimekaa kama vile mtu ambaye naoga nje na wasiwasi kila wakati.
Ah, hupaswi kujilaumu Erica. Sio wewe ambaye unafanya kazi nyumbani kwetu, na sio wewe ambaye umempeleka mama yangu kwa waganga. Tokea nizaliwe sijawahi kusikia mama yangu akienda kwa waganga, lakini huyu kibutukuu aliyekuja ameamua kumpeleka mama yangu kwa waganga bila hata kutushirikisha sisi, bila mama yangu hata kuniambia kitu chochote. Mama yangu ambaye amekuwa msiri wangu miaka yangu yote nikiwa hapa duniani. Unaona namna gani huyu msichana anaweza kuwa amemchezea mama yangu?
Kama yule anaweza kumbeba mama na kumpeleka kwa waganga, anaweza kufanya vitu vingapi? Hicho ndo kinachonitisha mimi. Jamani, mfukuzeni, ni pepo, ni pepo. Sikujua kama naleta mapepo nyumbani kwa watu.
Mama, nilikuwa nakutafuta kwa sababu nilitaka nifanye mazungumzo na wewe. Kuna kitu kimoja mamangu sijapata kukuambia, na mimi niko katika ile njia ya kuweza kufuatilia zile document za dadi, na mpaka sasa hivi nimegundua kwamba kina Cheryl ndio wako na hizo document. Natafuta namna gani ya kuweza kuzipata hizo document. Nikaingia nyumbani kwa Cheryl na Ramlitha. Nilipofika pale, na Maria naye anakaa kule kule ndani, watu watatu katika chumba kimoja.
Maria anakaa na kina Cheryl, yaani wameenda wameungana watengeneze kikundi cha uadui. Huyo msichana nilimfukuza hapa, kumbe bado alikuwa na mahusiano na Cheryl na Ramlitha. Sasa nimeelewa, yawezekana huyo msichana kwa sababu alikuwa anafanya usafi chumbani kwangu ndiye aliyechukua hizo dokumenti na kuweza kumpatia Cheryl. Nimeelewa huu mrija wa hizi dokumenti kupotea umetokea wapi.
Na sio hivyo tu mamangu, mambo ni mengi. Sio wanatengeneza kikundi cha uadui, wana lengo la kuweza kututeketeza sisi hapa. Mama, nimefika pale sikumkuta Ramlitha wala Cheryl, sijui walipoelekea ni wapi. Nimetafuta document kwa sababu Maria ananijua mimi na hawezi kunizuia mimi kuweza kutafuta kitu ambacho kiko kule ndani, kama atawaambia ni shauri yake. Lakini nimepata mkakasi zaidi niliposikia eti Maria ananiambia kwamba wale Cheryl pamoja na Ramlitha wanapanga kuweza kunibambikizia kesi ya ubakaji, eti nimembaka Maria na kumpatia ujauzito.
Umembaka Maria? Nani ambaye anaweza kusema kwamba wewe umembaka Maria? Wewe ukatembee na ile ngonda, yaani umekosa wanawake wote uje utembee na ile takataka. Sasa nisikie huyo mtu anasema eti umembaka Maria. Maria yupi? Yule ambaye hata kujisafisha vizuri alikuwa hawezi.
Ndio mtu ambaye unaweza kuwa umembaka? Wakatafute kesi nyingine. Kwanza huyo Cheryl inabidi arudishe hizo document za baba yako, asilete ujinga hapa. Eti umebaka, wanataka niwe kichaa. Mtu ajaribu kusema hayo maneno.
Ndo hapo nikashangaa mamangu, yaani mimi naweza kutembea na msichana kama yule? Kwanza sio quality yangu. Mimi ni msomi, nimesoma, niko educated. Yule msichana alikuwa hana elimu yoyote. Na kama unavyosema mama, kwanza ni mchafu mchafu. Mimi nawezaje kutembea na mtu kama yule? Nimewambia sasa hicho wanachotaka kuweza kukipandikiza juu yangu waweze kuja hapa na kuweza kukipandikiza, alafu watanitambua mimi ni nani. Na huyo Cheryl hizo document atazirudisha. Hatuwezi kupoteza kila kitu. Baba yangu amefanya kazi kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo anavyovitaka. Alikuwepo wapi wakati wote? Kwa nini hakushiriki kuweza kufanya kazi kama baba yangu alivyofanya kazi? Anataka kuja kuchukua tu mali.
Hao wala hata upaswi kuongea nao Jose. Niachie mimi, nitawaonyesha action. Nitawaonyesha huo upumbavu ambao wanataka kuutengeneza, sio hapa nyumbani kwangu. Naweza kuwa nimevumilia kwa sababu najua hizo document walizokuwa nazo ni document za muhimu, lakini sitovumilia kwa mtu anayetaka kuharibu familia yangu. Nitasimama kidete mpaka pale tutakapopata taarifa zote. Na wewe ukizipata hizo document, mwanangu, ugomvi wangu mimi na wewe umeisha.
Imebidi niende mahakamani nikaambia kwamba sitakuwa na muda kuja kusikiliza shauri lao la kwanza kwa sababu nitakuwa nasafiri. Lakini sio kwamba nasafiri, nawezaje kwenda pale wakati najua kabisa dokumenti sina yoyote? Mimi nakwenda pale kama mtu ambaye anaenda kupoteza tu mali zangu. Lazima niweze kutafuta njia ya kuweza kuzipata hizi document na kuzirudisha katika mikono yangu. Siwezi tu kuwaachia watu wakashinda kirahisi, ni lazima niweke ugumu na pia nitafute njia ya kuweza kuongea na yule mtoto kwa sababu atakuja kuniharibia kila kitu.
Umefanya vizuri sana Isaac, lakini pia nataka nikushauri jambo. Huyu binti yako anafanya manunuzi ya vitu ambavyo havikustahili kuweza kununuliwa kwa sasa, na hizi resources zilizoko kwa ofisini kwa sasa, jinsi ambavyo nimezifuatilia na kuzicalculate, zinatakiwa ziweze kuinvest ile miradi iliyoko ya ndani kwanza, ili kuweza kuendelea kupanua wigo na sio kuweza kutumia vitu ambavyo havina msingi. Pesa inaendelea kupungua wakati unafuatilia kesi, usije ukapoteze ukaja ukafilisika kwa sababu ya binti yako.
Nimeshampiga stop kwa sababu huyu mtoto wangu yeye huwa anajifanyia vitu vya ujinga. Nimekuja kutafuta, nimeona hasara kama ya milioni 200 na sijui amepeleka wapi pesa. Na ukiniuliza mimi ni vitu gani alivyonunua vya hiyo milioni 200, siwezi kuviona. Sijui ni kwamba anajua kwamba hizi pesa zinaingia, anaweza kuzichota vile anavyotaka yeye. Hilo nimeliona na nimelifuatilia, nasubiri tu haya mambo yaweze kukaa vizuri, niweze kupanga tena majukumu kwa kuwa bana, ili mtu asiyeweza kuamua majukumu na kumkabidhi mtu mmoja nguvu ambayo anaweza kuitumia kuweza kudidimiza kampuni.
Nadhani kinachomsumbua huyu binti yako ni ulevi wa madaraka. Anajiona kama mtu ambaye anaweza kufanya chochote anachokitaka. Angalia hasara ambayo inayokuja mbele yake, wala angalii ni nini kitatokea kesho yake. Anachojua yeye ni kuweza kufanya kila ambacho kinampa moyo wake furaha. Kesho na kesho kutwa kitashindwa namna gani ya kuweza kuwalipa wafanyakazi, na nini kitatokea? Wafanyakazi wataondoka. Nani atakufanyia kazi kama hakuna watu wapewi pesa yao wanaoifanyia kazi?
Umeongea kila kitu na umesema kila kitu Pendo. Nakushukuru sana kwa kuweza kusimama na mimi hasa katika hiki kipindi kigumu, na mtu pekee ninayekuamini katika hii ofisi ni wewe Pendo. Napitia wakati mgumu sana, hasa kuingiza familia yangu katika biashara. Miriam kuwa na imani kwamba ingeweza kunisaidia, lakini mwanangu mwenyewe ndo anafanya vitu ambavyo havieleweki. She's like she doesn't mind kwamba hata aoni kwamba tunaenda kupoteza kila kitu. Yeye anajali tu about fun stuff. Aonekane ni tajiri, maisha ya kitajiri, wakati utajiri huu unatafutwa, tunafanya kazi.
Kwani mama Mangungu umemjibu kitu gani? Maanake Mangungu alivyokasirika mamangu. Sijui kama Mangungu anaweza tena kunirudia.
Mangungu nimeenda pale, Mangungu ule baba mpaka sauti inamtoka yani ya kukwaruzika kwa hasira aliyokuwa nayo. Kaniambia kabisa hataki kuniona, nirudi mamangu. Na anasema kwamba mtaani wanasema kwamba wewe unaniuza, na hicho ndo kinachomtia hasira. Nimemwambukiza magonjwa anasema. Na magonjwa yenyewe magonjwa gani? Mimi sina gonjwa lolote, si niko mzima. Katika watu ambao sitaki hata kuwasikia ni pamoja na huyo Mangungu. Amekuja hapa mimi nikiwa naumwa, amenisumbua usiku mzima hapa akiwa anakusubiri wewe ashikuke. Si ndivyo nilivyokuambia? Mimi nimemwambia kitu gani? Wewe ni mtoto wangu, ni binti yangu, akuache na maisha yako. Sisi tunaishi kupitia wewe. Anataka kuwekeza uweze kukaa katika himaya yake. Alafu tutakula nini hapa nyumbani? Tutaishi vipi hapa? Wewe huoni namna ambavyo watu wanatudharau tukiwa hatuna pesa? Hata kama mama, lakini unajua yule Mangungu ndo mtu pekee ambaye mimi yani ananisitiri. Mambo yote ya Kigoma kwa watu wote huko. Mangungu anatustiri, tunapata hata hela ya kula mamangu. Wewe unajua mwenyewe hata kudunduliza kidogo ukaweka cha kuwekeza hakuna. Sasa hivi hapa ti umeumwa. Na akimbilia kwa nani? Mangungu ndo huyo kashasafisha mikono. Mama, mimi siko tayari kuweza kumpoteza Mangungu. Anaweza akawa anatoa kidogo, lakini bora yule ambaye anakupa kidogo na una uhakika naye kuliko mtu ambaye hujui hata kesho kama atakuja. Mama, hawa wanaoninunua kwenye mtandao ni wananinunua tu na kunitumia na kuniacha. Hatuna mkataba. Kukusitiri huko, kukusitiri gani mwanangu? Kukusitiri mtu ambaye hakuachia hata uweze kupumua. Bora hao unaowapata wanakupa pesa nyingi. Anakupa vipesa gani? Hivi vipesa vya kufutia makamasi ndivyo unaweza kusema kwamba eti anatutunza kwa mafuta na sukari. Tukiwa na pesa tunashindwa kununua mafuta na sukari na mchele. Mwanangu, usitake mtu akaanza kukuweka katika engo yake katika kipindi hiki. Sisi bado ni watafutaji. Unanisikia mama? Na mimi hapa nakuombea sala ili uweze kufanikiwa, tuweze kufikia mpaka huo utajiri. Kwanza mwanaume gani yule? Mtu mwenyewe anaishi katika chumba, yani kama anakaa na mizigo kama vile yeye mwenyewe yuko store. Alafu mwanangu unaweza kusema huyo ni mwanaume? Ni kile kaduka kanakupa jeuri wewe. Kaduka kenyewe faida yake iko wapi? Hebu usiniambie kuhusiana na huyo mtu. Tafuta wanaume wa maana. Kwani mama mlipigana tena? Maanake huko mtaani maneno yanayosemwa ni kana kwamba nyie hapa kulikuwa kuna vita. Mamangu, huyu mzee atakuja kufia katika mikono yako. Haijalishi anakujibu kwa kiasi gani au anatoa maneno gani, lakini mama, unabidi ujue namna gani ya kuweza kujicontrol, kwa sababu huyu baba huyu anataka kuja kukuharibia maisha yako. Sasa hivi mamangu, ukipelekwa polisi na utu uzima uliokuwa nao, si kifo kitakupata huko? Hivi Jamila, unajua baba yako alivyokuwa na makasiriko? Mimi nilikuwa nimekaa nimetulia nyumbani, nimetoka huko kwenda kuchota maji, nimechota maji mpaka utosi unataka kuingia ndani. Nafika hapa baba yako ananiambia mambo ya upumbavu, yaani hata sijakaa nikapumzika, hata kuniambia ile pole. Nimetoka kufanya kibarua cha maji, eti anakuja kunitishia maisha, eti kwamba namleta mwanamke mwingine na nitamleta huko ndani na nyie mkiwepo. Anamwambia nani hivyo? Yaani amenikuta nimejaa kama mjeledi, nimepanda huko mgongoni na nilikuwa nisishuke. Mama, hicho ndicho anachokitafuta yule mzee. Yaani anatafuta wewe ukasirike, ubebe mabegi uondoke. Lakini hapa tumeshapanga mama, hakuna mtu anayeondoka. Mama, kwanza tushakuwa, mimi mwenyewe ni mtu mzima. Leo hii unaondoka mamangu, unaenda wapi? Kama anataka kuondoka ondoke yeye. Mama, huo ndo mkakati. Lakini masuala ya kugombana naye, sioni kama kuna muda wa kugombana naye. Tuko kwenye haya maisha kwa kipindi tu. Mama, mbona huna imani na mimi? Nitafanikiwa mama. Tutatoka katika hizi shida. Hatuwezi kukaa hapa kila wakati. Hebu acha kugombana naye. Mwanangu, mimi wala hata sina shida naye. Kuwa na amani kabisa. Wala mtu asije akakupandisha pressure wala sukari. Na wala unafikiri kwamba eti nitampiga mahali ambapo eti nitapelekwa mahakamani. Hapana. Hivyo vituko anavyonionyesha mimi, nitamuonyesha vituko maradufu. Kama hatoniheshimu, na mimi sitomheshimu pia. Nitaishi katika misingi ambayo anayonipeleka. Asije akaniletea wenda wazimu. Akiamua kunyamaza, na mimi nimenyamaza kimya. Akienda akaoa, hata akaoa msururu wa wanawake, si ana vipesa vinamsumbua. Sina shida naye. Kwani bi mkubwa nini kimetokea? Ni mimi tu kukuambia bi mkubwa leo upike. Umepata hasira bi mkubwa? Usije ukajaa mwenzangu ukaja ukapasuka. Maanake na mtoto wako huko nimekutana naye tena kavimba. Kwani kuna nini huko ndani? Kuna tatizo la kuvimba?
Hivi Kibwaya, unafikiri kila wakati mimi nitakaa hapo nikiwa na kuongelea wewe? Kibwaya, huku ndani kuna matatizo mengi. Kuna watu ambao wanataka kunichezea mimi, hawajui kwamba mimi Lonora ni mtu wa namna gani. Lonora nimeitunza familia yangu kwa miaka yote hii, tumekaa kwa mshikamano. Leo mtu anataka kuja kusambaratisha familia yangu, siwezi kukubali hata kidogo. Ah, mama, nini tena jamani? Mbona hata sijamwambia mtu? Ule usiri uteke uteke nimekaa nao moyoni. Natamani mamangu, mdomo unaujua, lakini navumilia na moyo wenyewe nimeufunga na kamba, ili mradi tu nisiweze kusema. Sasa nani tena? Mimi ndo unanisema kwamba nataka kuvunja familia yako? Naanzia wapi mama? Mbona ningetaka kuivunja si mapema kabisa? Watoto wako hapa yaani wamekuja mpaka kibao nilichotaka kupigwa ni wanataka kujua wewe ulienda wapi, kwa mganga gani? Mama, mimi nimenyamaza, kofuli langu nimefunga jamani, bakuli. Wacha kudandia mambo, unadandia mambo, unarukia rukia wewe. Ni kwani nimekwambia ni wewe? Nimekwambia ni wewe? Hebu nyamaza, funga huo mdomo wako tena, ufunge ushone kabisa. Hapa nimeongelea ni wale watoto ambao walilelewa katika hii nyumba. Sasa hivi wanataka kusema eti mwanangu Jose amempachika msichana wa kazi ujauzito. Huyo msichana wa kazi hata kujisafisha vizuri alikuwa hawezi, ndo ampachike ujauzito. Yaani ningesimama kama nyoka usale, nimng'ate, nimgonge, nimuulie mbali. Ah, bi mkubwa, yaani hapa penyewe kila mahali kushaanza kucheza, masikio yenyewe yanacheza, nywele zinacheza, kichwa kinacheza. Unamtetea mwanao huyu Jose huyu, ngenge mkeni, mito mingi, unamtetea Tola, unamtetea mama. Mwanaume atetewi, ulikuwa naye mama. Hey, mama utakuja kulia vibaya, kilio cha mtu mzima. Watoto hawatetewi, unamchunguza tu. Una uhakika gani kama hajafanya kitendo hiko? Kwa sababu nimekuvumilia wewe kwa siri ambazo unazozijua kuhusiana na mimi. Usije ukaniletee mambo ya upumbavu. Watoto wangu mimi nawajua, nilibeba katika tumbo langu na wafahamu vizuri. Wewe unawajua, ni watoto wako hawa, naweza kuwatetea nikasimama. Watoto wangu hawawezi kutembea na makarazuzu. Haya bi mkubwa, mama Kidong'oi, wacha mimi nikuache. Unawajua watoto wako mwenyewe, umebeba kwenye tumbo lako. Nitakuletea yule jambazi mwingine ambaye amekuja. Angalia tena, simpachike binti yako mimba, ukakaa hapo unanihadisia hadithi za mzee Jongo, hadithi ambazo hazieleweki. Sandakalao ya Amina. Hebu nenda kapike, kapike mboga nimeshaiweka pale, na upike wali ambao umenyooka. So unapika kitu kama ugali, na nataka kula chakula kizuri.
Yaani Mwakachacha, sijui mshikaji wangu pale ofisini wananichukuliaje. Yaani wananichukulia mimi kama kitu ambacho unaweza kukigeuza hiki ukakifanyia hiki ukakifanyia. Mimi niko kwenye likizo yangu ambayo nimepewa. Watu wameona isiwe tabu. Leo nimeitwa ofisini pale. Pale kademu nimefikiri kanaenda kunipa pesa. Kanaanza kuniambia kwamba oh, dadi amesema kwamba urudi kazini. Yaani kale kademu mimi nilijua naenda kuokota pesa, nimeacha mtoto yani anataka mpaka Burundi. Nakuja kukutana na mwiba, na mwiba wenyewe unanichoma mwenyewe.
Sikiza ngwambie mshikaji wangu, wewe mwenyewe ushajichanganya, ni kuambia usiachane na toto ile. Kidogo alikuwa anapokea chochote na kutupia. Unapokea mbegu mbili tatu. Sasa angalia, umeangukia kwa bosi. Bosi mimi nikajua bosi, kumbe bosi bulldozer. Hakuna chochote unachokipata angalau ulivyokauka. Wewe rudi kazini mwamba, nenda kamsaidie demu. Si ushajitupa kwake. Sasa unataka sisi tufanye nini? Tutakushauri nini wewe ambao umeshaamua kuingia kwenye bahari mwenyewe kuda kuvua?
Yaani siku hizi umekuwa mieyusho sana Mwakacheche. Nimekuja hapa angalau hata tuweze kupeana mawazo na wewe tena unanipiga vijembe bwana. Vipi Mwakacheche wewe mshikaji wangu? Mimi nakwambia aliyokuwa moyoni mwangu nimejichanganya yani. Nimeachana na peace unavyonijua mimi sasa mtoto wa Totos. Sasa angalia. Nimeanguka kwenye mwiba. Tena mwiba wenyewe wenye sumu. Saizi unanichoma kama nini? Na kazi yenyewe sina uhakika nao. Kwa sababu kale kademu kananiambia hivi, baba yake anakuja ananiambia hivi. Yaani baba yake ananikoromea kama vile mtoto wake. Tafanyaje? Sina chochote. Nakubali kugombezwa kuitoa majina yote ili mradi nipate kitu chochote kitu.
Sasa huna chochote mshikaji wangu, unategemea watu kufanyaje? Wao unafikiri babake, wao unatembea na babake, unatembea na mtoto wake. Tena kia kumbundua papo unatembea na mtoto wake na mtu mwenye ndio hivyo tena. Wala wiki anaweka ofisini. Mambo yanaweza kuwa mengi mshikaji wangu. Angalia pima kwenye rada.
Fanya vitu kwa kiwango, usije ukapoteza ugali wako wa mtaani kumumu. Umena kwambia, unaamka asubuhi huna mahali popote pa kwenda, kichwa kinauma, unachanganyikiwa, huna chochote cha kufanya. Shikaji wangu, wa makini, wanawake watakutumbukiza kwenye shimo.
Yaani nimetoka hapa kwenda kuomba msaada, ni bora ningeweka makalio yangu hapa nikachambua mahindi, tukachemsha hata mahindi tukala. Nimefika huko kwenda kuomba msaada, hayo maneno niliyokuwa naambiwa ni kana kwamba kabisa Kriki anaona sasa hivi amejipata kwa sababu watoto wake wako mjini. Sisi wengine tuna matumbo ya uzazi na matumbo tuliozaa ni kama tu tulitoa uchafu, kwa sababu angalia watoto wenyewe, wewe ndo uko hapa, huna faida yoyote na mimi ni kuzunguka na mimi hapa makalioni kwangu kama mkia wa mbuzi. Huyo mwingine huko mjini hana chochote anachokifanya. Lakini mama, wewe na mamdogo Kriki si mlikuwa mnaelewana vizuri? Ina maana mamdogo Kriki kuacha kuuza gongo sasa mmeanza kugombana. Mnachokigombania ni nini mama? Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nimekuja nimepokea ujumbe huko mjini wa huko kwa dada. Kuna bosi wake huko anataka kuweza kuzungumza na wewe, sijui dada ameharibu vitu gani. Na amesema ni muhimu sana. Nilikuwa nakusubiria hapa niweze kukwambia, nikupatie namba uweze kumpigia. Ununue kavocha uweze kumpigia. Kwa sababu usije ukakuta dada ameshaingia kwenye mfumo wa matatizo huko mjini. Yaani mimi na Kiriki, huo undugu wetu ulikuwa wapi? Undugu wetu ulikuwa hauna ndugu hapo. Ilikuwa ni biashara tulikuwa tunafanya. Sasa ameacha kuuza gongo, ameanza kunipanda kichwani. Na huyo dada yako wakiweza wamnyonge, kwa sababu sitaki mtoto ambaye hana faida. Siwezi kwenda kutoa 500 nikaenda eti kununua vocha ambapo hata sukari ndani hakuna, nimpigie mtu ambaye hana faida. Alituma pesa mara ya mwisho ilikuwa ni nini? Miezi mitatu sasa imepita, hakuna chochote tulichopokea. Nipige simu, dadako amepata matatizo, wamuue. Yaani mama jamani, ndo unatudharau namna hiyo mama, kweli tutafanikiwa? Sasa kama wewe mwenyewe unatutolea maneno ambayo sio mazuri, mama, tutafika wapi? Lakini mimi nikuombe kitu kimoja, mpigie dada uweze kusikia kuna kitu gani huko mjini. Mi mwenyewe nimejaribu kuweza kumpigia, hashiki simu zangu, nikituma ujumbe mama hapokei. Dada ndo ndugu yetu mama, sisi ni familia moja, hata kama tuna matatizo lakini ni familia. Sina huo muda mchafu, niliwaleta katika hii dunia na mmekuwa watu wazima, nimewapambania mpaka hapo. Sasa kama nyinyi mnashindwa kujipambania, msije mkategemee mimi nianze kupambana eti muweze kusimama. Msimame wapi? Kama mmeshindwa kujisimamia, nani atawasimamia? Msiniletee ujinga bwana.